Ni time nyingine tena tunakutana. Mimi naitwa Nicky Toes na hii ni PMTV2. Ni wapi shout out kubwa sana nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel PMTV2, umetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili uwe kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Sasa leo mimi na ndugu yangu Didi tumesogea location ambapo waigizaji wa tamthilia ya Kombolela, naweza nikasema ni tamthilia namba moja kwa sasa nchini Tanzania ambayo inafanya vizuri. Tukasema why not tupige story na waigizaji kadhaa ambao wanashiriki ama wanaigiza kwenye tamthilia hiyo, na moja watu ambaye tumemkuta hapa location ama tumempata si mwingine ni mama yetu ama Binti Msumi. Nadhani wengi mnamfahamu kwa makubwa ambayo anayafanya kupitia kwenye kiwanda hiki cha tamthilia hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo waweza kumtazama, mashallah, mama yetu amependeza, anapendeza, ananawili. Mambo ya kwenye tamthilia na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Ndio tunajifunza mengi sana kupitia yale ambayo anayafanya kupitia tamthilia hizo. Mama, heshima yako.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa.
Salama tu mzima.
Mzima, mashallah mamangu, rangi ipo na nawili.
Asante.
Okay. Sawa. Wengi tunakufahamu kama Binti Msumi, mama ambaye kiukweli unafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Kombolela. Kiukweli naweza nikiri hili pia, tamthilia ya Kombolela ni tamthilia namba moja kwa sasa hivi, yani tukiweka yale mambo ya ubishani ubishani na nini. Mpaka sasa tamthilia ya Kombolela kwako wewe kama mwigizaji ni kitu gani ambacho umenufaika nacho since umeingia kwenye tamthilia ya Kombolela?
Tamthilia ya Kombolela siwezi kusema ndio ya kwanza kwa sababu nilishafanya kazi za nje pamoja, zilikuwa bado hazijahiti kwangu. Tuseme Kombolela ambayo ni tamthilia kubwa, ni kazi kubwa kwangu, ndio imehiti, lakini mambo yangu ambayo ninayoyafanya kupitia hii kazi ya Kombolela nimeyaweka kwenye mabano kwa sababu sasa hivi ni haraka mno kuyaweka hewani.
Unajua ukishakuwa mtu maarufu watu wanapenda sana kufahamu vitu vyako we mtu maarufu. Yani ushakuwa star, kuna watoto wanakuangalia, kuna vijana wanajifunza, wanatamani kufika hapo. Ndio maana waga tunauliza haya maswali, mtu anaweza kuona maybe ni personal na vitu kama hivyo, ila wewe hutaki kuweka mambo yako wazi, ila kwa kukuangalia tu mambo yako vizuri.
Kiasi chake sio sana, kiasi chake. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu siwezi kusema eti sijafanya au sijatenda, hapana, kwa sababu kama biashara ninayo na mjengo ndo at least ndo umeshaanza kusimama. Kwa sababu ndo tamthilia ambayo iliyonipandisha chati, ukiacha Kibenteni, ukiacha familia ya Mzee Kicheche, ukiacha Dunia, ukiacha Agano, ehe, hii ndo imenipa chati kidogo kidogo. Kuna masuala yangu ambayo nayafanya, lakini ni mapema mno.
Mara ya kwanza Abdul anakuletea script au anakuambia utavaa husika fulani fulani kwenye tamthilia ya Kombolela, mapokeo yako yalikuwaje? Lakini pia kichwani imagination yako ilikuwaje? Kwa sababu naamini kwa kawaida inaweza kawa ilikuwa ni character ngumu sana kwako, ilipokea?
Mimi alivyonipa uhusia nilipokea kwa furaha, kwa sababu hakuna karakta ambayo naopewa mimi kwangu ikanishinda, kwa sababu msanii kama msanii unatakiwa ujiamini kwa karakta yoyote ambayo unayopewa na bosi wako au producer wako, unatakiwa uifurahie. Usiseme eti mimi siwezi fanya, director atakusaidia au atakuelekeza, lakini usikubali kusema eti mimi siwezi. Huyo sio msanii na hajakamilika bado.
Na mimi nimepitia kwenye tamthilia nyingi sana ambazo maybe hazikukufanya ukawa mkubwa vile kama ambavyo sasa hivi hupo. Kuna kijana ambaye ana struggle, anakata tamaa maybe kwa sababu hajafika ile nafasi ambayo yeye anataka kufikia. We kama mama ambaye tayari umeshafanikiwa, unamwambia nini huyu kijana ambaye ana struggle, ambaye anapitia challenges, changamoto na amefika time maybe anataka kukata tamaa?
Mimi nawaambia vijana, kuanzia vijana mpaka madada ambao wako kwenye tasnia hii ya sanaa, wasikate tamaa, kwa sababu hata mimi kama ningekata tamaa nisingefikia hapa leo, kwa sababu mimi sanaa yangu nimeanza toka mwaka 1999, lakini mwaka 2025 ndo nimetoboa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mvumilivu na mpaka sasa hivi bado niko katika uvumilivu, naona bado sijasimama ile ambavyo jinsi ninavyotaka mimi katika maisha yangu. Kwa hiyo wawe wavumilivu tu, wasikate tamaa, kwa sababu kila kitu ni uvumilivu, lakini ukiwa unataka tu siku mbili tatu utoboe, kwa kweli hawafiki na wala watashindwa.
Kwa kumbukumbu zako nzuri, labda nadhani maybe utakuwa nalo hili, ni changamoto gani kubwa uliwahi kukutana nayo kwenye safari yako ya mafanikio ya uigizaji ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikukatisha tamaa, maybe ukatamani hata Kuachana na masuala ya sanaa, lakini ukapambana ukapita.
Changamoto ilikuwa kwa mamangu mzazi kwa kweli. Kwa sababu mamangu mzazi akikaa kwenye TV akiona wenzangu vile wanavyofanyiwa vipindi vile, wanavyojua, mwanangu wewe mbona sikuoni? Sasa kazi yenyewe si bora uache tu, wenzako nawaona, mara leo wako wapi? Nikamwambia mama, kila kitu ni uvumilivu, hakuna kazi rahisi duniani. Lazima uvumilie ndipo utakapopata mafanikio, lakini kama usipovumilia huwezi ukafika. Na kwa mfano mimi ningemsikiliza mamangu, kwa kweli leo hii nisingefikia hapa kiukweli.
Kwa maana hii, kwa namna moja ama nyingine, wazazi wanaweza kuhusika kwenye kuwakatisha watoto wao tamaa.
Wazazi, familia kwa ujumla. Kwa mfano kama unaisikiliza familia yako, ah, bwana wenzako wako hivi, wewe uko hivi, acha. Kweli kama una akili mbovu kweli unaacha. Lakini kama umekamilika kiakili na unajua nini unachokifanya, basi wewe unasimamisha msimamo wako mpaka uone mwisho wa kazi yako ya sanaa ni nini au iko wapi. Kwa sababu mimi leo hii namwambia mamangu, unaona leo nakula hela ya sanaa, unaona matunda ninayoyafanya haya. Sasa je, kama ningeacha ingekuwaje? Anasema kweli mwanangu, kila kitu ni uvumilivu.
Ulimpa somo pia mama kwa hakuna kukata tamaa kwenye maisha.
Na ni kweli katika maisha hakuna kukata tamaa. Maisha yote mtu usikatie tamaa. Kila kitu unatakiwa uvumilivu. Tena sio katika kazi ya sanaa, kazi yoyote unatakiwa mtu uwe mvumilivu nayo, ndipo unapofaidi matunda.
Kwenye tamthilia ya Kombolela, wewe ni mmoja wa waigizaji wangu pendwa sana ambaye anafanya vizuri sana. Naamini kuna wale watu ambao wanaangalia kwenye TV ule uhalisia kwenye TV wanaoleta pia hata kwenye maisha ya uhalisia. Kwako ilishatokea kwamba mtu anakudefine vile ambavyo umekuona kwenye tamthilia kwenye maisha ya kawaida?
Ni wengi sana wanajua mimi, wengi wanajua mimi mchawi. Wengi mpaka wengine wanaogopa na pia jamani, kwanza sisi kwetu hatuna asili ya uchawi. Ile ni character ambayo amenipa producer wangu au mwandishi wangu. Story kaiandika kataka mimi niweje. Kwa hiyo jamani, mimi ni mtu mwema tu, mimi ni mtu mwema, mimi ni mtu mzuri, mimi ni mcheshi, napenda watu.
Watu wanaamini wewe mchawi.
Wengi wanaamini mchawi, mpaka watoto wadogo wengine wananiogopa.
Na unatumia nguvu gani au njia gani kuwashawishi kwamba wewe si mchawi, ile ni tamthilia jamani?
Nguvu ambayo ninayotumia nikikaa na jamii huwa nawaelimisha, jamani, mimi sio mchawi, mimi ni 1 2 3. Sasa jinsi ninavyoelimisha watu basi watu wanakubali. Kwa sababu hakuna mchawi ambaye mwenye kazi yake reality alafu utakaenda kuifanya kuna nini kitu ambacho haiwezekani hata siku moja hii.
Sasa mama, uchawi unaweza?
Asante.
Sema ushapitia nini?
Hapana, sijapitia kwa kweli, na wala siujui kwanza ukoje. Siujui kabisa yani.
Usika unavaa mule mule.
Mule mule kabisa. Lakini sasa unajua msanii kama msanii unatakiwa kwanza uwe mbunifu katika kazi yako wewe unayoifanya, unajiongeza, mimi hapa nicheze vipi, nifanye vipi mpaka iwe hivi.
Kwenye tamthilia ya Kombolela, sini yako ipi au sehemu gani ilikuwa ngumu sana kwako ambayo unasema da, hii ilikuwa ngumu aisee?
Yani mimi kwa kweli kwa ujumla hakuna sini ngumu kwangu. Yani Mwenyezi Mungu kanijalia moyo huu kwa sababu unaambiwa kitu chochote usikiogope, fanya. Mimi katika tamthilia ya Kombolela kwa kweli hakuna sini ngumu kwangu mimi. Kila sini naiona kwangu ni nyepesi, naiona kwangu ni rahisi.
Una enjoy maisha ya familia ambayo unaishi nayo kwenye tamthilia ya Kombolela, ungetamani pia hata kwenye uhalisia na iwe vile vile?
I say maisha ya tamthilia ya Kombolela kwa kweli mtu huwezi kuenjoy hivi. I say hapana. Katika maisha uhalisia siwezi. Siwezi. Kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye mwenye hasira pamoja na uvumilivu fulani kwenye hasira, na mtu anaweza akaniletea mambo kijinga na kana muangalia, alafu naweza nikamwacha, lakini wakati mwingine kichwa kikipata moto, I say hapana. Maisha ya tamthilia ya Kombolela, I say ni magumu. Kiuhalisia siwezi. Kiuhalisia kwa kweli siwezi. Kwa sababu ni kazi, tunafanya kazi, lakini kwa uhalisia, hapana, siwezi. Haya sio maisha haya. Pamoja yapo, lakini I say na kama watu wanaishi maisha haya, I say inabidi niwape pole. Nawapa pole. Kazi wanayo.
Ngombingo ndani.
Ai, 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 ai. Maisha ya tamthilia Kombolela kwa kweli sio mchezo. Sio mchezo.
Sawa. Narudi tena, we ni kama nilivyosema, ni mwigizaji mzuri sana, lakini pia karakta ambayo anavaa uchawi kuna watu waliifanya, mfano Bi Mwenda, hadi leo watu wanaamini yeye ni mchawi na vitu kama hivyo. Kwa upande wa familia yako, labda mama, Wao wanasemaje au nao ulitumia ushawishi gani kuambia wanangu yale ni ya kule, acheni kule kule?
Yaani kikubwa mimi mamangu, najua mamangu mimi ni mtu wa dini sana, swala tano. Mamangu mzazi ni mtu wa dini na ni swala tano. Yaani hii character ambayo nilipewa, akikaa pale ikifika ile saa 1:30 akiangalia anaona ah, sasa mwanangu si nikamwambia mama hii ndio kazi. Producer wangu ameshanipa husika kama huu. Siwezi nikakataa, hii ni kazi. Sasa kwani mama namuuliza mamangu maswali, kwani mama unajua mimi nafanya kweli? Mama ananiambia hapana, sasa ile ni kazi. Ile ni kazi kama kazi nyingine, acha mama nifanye. Na ndio maana unaona kidogo Mwenyezi Mungu amenipa angalau alhamdulillah.
Kwenye maisha ya Kombolela ni karakta gani ama mhusika gani ambaye anakuchachua? Yaani kuna muda anakukwaza unasema huyu naye kama isingekuwa tamthilia ningemzaba hata vibao.
Katika maisha ya Kombolela hakuna msanii ambaye ananichachua kwa kweli, hakuna.
Okay, naishi kama familia yani.
Tunaishi kama familia, tunapendana. Mtu ukiwa na shida watu mnasaidiana, hivyo.
Naishi vizuri kabisa.
Sana sana zaidi ya sana sana tena, kiasi kwamba hata kwa mfano kama mkimaliza kambi, mtu ukienda nyumbani unakaa unaimisi familia ya Kombolela.
Kwa kitu gani ambacho Watanzania hawakifahamu kabisa kuhusu wewe, tukiachana na uhusika ambao unaovaa kwenye tamthilia ya Kombolela?
Kitu ambacho hawakifahamu.
Wewe ni mtu wa aina gani? Yaani watu hawakifahamu kabisa.
Kitu ambacho watu hawakifahamu jamani, mimi mashabiki zangu, mimi ni mtu mmoja mzuri, mtu mmoja mcheshi, na shirikiana na jamii ambayo inanizunguka katika mambo mbalimbali, kwenye shida na kwenye raha. Huwa napenda pia, kwa mfano mtu akiwa na shida yake namsikiliza, kama nina uwezo wa kulitatua basi nalitatua. Niko hivyo katika jamii ambayo inanizunguka.
Wewe ni mama, ningependa nikuulize hili kwa sababu huyu ambaye naenda kutaja jina lake pia ni mwigizaji wa filamu wa muda mrefu sana, na nimeona video zake Instagram, TikTok, na pia akiwa akiposti akijaribu kuwalalamikia waigizaji kuwa hamwendi kumuona. Hapa namzungumzia Wastara ambaye anaumwa, yuko nyumbani kwake. Amekuwa akitoa malalamiko waigizaji wenzake hamwendi kumuona, lakini pia ikafika hatua akaongea kauli nzito sana ya kusema kuwa hata siku ikitokea nimefariki, Mungu amweke dada yetu, ikitokea siku amefariki basi hataki hata waigizaji wenzake kwenda kumuona. Kama mama, kama mwigizaji, kauli ya Wastara unaizungumziaje? Lakini pia kama mwigizaji, nini ambacho unadhani kimewashindwa au kinawazuia waigizaji wenzake kwenda kumtembelea?
Kauli aliyosema kweli ni nzito. Kwanza kama sisi wasanii inabidi tukae chini, tukae tutafakari nini tufanye kwa mwenzetu. Nini tukae tutafakari kwa mwenzetu. Basi kama kuna mtu siku naona uko free, basi unaweza kwenda kumuona, chochote ulicho nacho unaweza kumjalia, kwa sababu yale ni matatizo na lile sio la mmoja au sio la kwake. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, ni binadamu tu, ni punzi ambayo ndio inayotusumbua basi. Ni punzi ambayo inatusumbua, ndio maana leo unatembea unaona mwenzako ana shida na ana matatizo, huendi kumsaidia. Ile sio kiukweli. Ikiwa sisi ni wasanii tunatakiwa tuwe tunashirikiana kwa kila jambo.
Kuhusiana na kauli yake unaizungumziaje kusema kuwa hata ikitokea amefariki basi waigizaji msiende kabisa kumzika?
Unajua kauli inaumba. Kuna wengi wanaamini kwamba sisi binadamu ukiwa hai ukitamka bwana mimi nikifa ni 1 2 3, wengi wanaona au ni uongo, lakini huwa inatokea. Ndio maana kukwambia hiyo kauli aliongea ni nzito, tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Tuone, siombei, sijui kama atatangulia yeye au mimi. Kwa mfano kama leo pa I say mnaweza mkaenda pale wasanii mkakuta tu mara huyu hivi mara huyu hivi, yani kwa sababu ipo toka enzi hizo, toka zama hizo za mababu na mabibi. Kauli inaumba.
Basi sawa mama, embu la kumalizia lolote lile kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, ungependa waambie nini?
Mashabiki zangu jamani, mashabiki zangu, kikubwa ninachowaambia, itizameni sana Kombolela, kwa sababu nyinyi ndio mashabiki zetu, tunawapenda na nyinyi ndio mliotuweka hapa. Bila nyinyi tusingefika kiukweli, na tunawapenda sana mashabiki, sana zaidi ya sana. Asanteni mashabiki.